Nimeshatuma hela, mimi nimeshatuma hela bwana, eh? M-Pesa. Bango langu. Ha! So, ngoja kwanza kata simu kidogo. M-Pesa imeitika, nimekutumia hela shilingi 50,000 na M-Pesa imeitika, naona hapa. Subiri kwanza. Ah! Halo, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sio mimi, wewe unayeniangalia. Vigezo na masharti kuzingatiwa. M-Pesa imeitika, jishindie. Hapa kuna pikipiki, hapa kuna bajaji, kuna pesa, kuna unaweza ukapewa mafuta full tanki. Sasa kama huna pikipiki, bajaji wala gari, au mafuta full tanki utaenda kuweka kwenye nyumba yako. Afu kuna mjengo wa kisasa zaidi. Lakini hii ni kwamba lazima upige nyota 150 nyota 00# ndipo utume pesa, iwe ni kwa M-Pesa app, yani ile app ya M-Pesa au kwa menu yenyewe ya M-Pesa. Hivi vitu vinawezekana, yani ni mazawadi kede kede, mazawadi kibao. Wadhamini wetu nawajua ni Vodacom. Nje ya hapo kuna mtumishi pia naye yuko kwenye huo udhamini, anaitwa Ombeni Yasini na ni mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Usisahau kusubscribe chaneli yake ya YouTube ambayo anatumia hilo hilo jina Ombeni Yasini. Iwe ni wapi? YouTube, Instagram Ombeni Yasini, Facebook Ombeni Yasini, kuna TikTok mtandao wa kisasa TikTok. M-Pesa imeitika, Ombeni Yasini. Hatujaelewana au kuna mtu hajanisikia? Ombeni Yasini kokote kule, we msachi anaitwa Ombeni Yasini, Ombeni Yasini. M-Pesa kama inaita. Nimeshinda pikipiki.
Pandisha Mungu juu, anakupandisha Mungu kwa.
M-Pesa imeitika, Ombeni lazima nitakuwa nampa kila siku Ombeni.